Na tumepita kwenye majaribu makubwa sana.
Kweli baba.
Hii kazi ingekuwa sio wito, tungeiacha na tungeiacha kwa malipo. Wakati namaliza bunge nilikuwa nadaiwa hela nyingi sana na bunge, na niliambiwa nitalipiwa hilo deni na Bashiru ili niwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Nilimwambia mimi sio bidhaa kwenye shelves, nitauza figo yangu kulipa deni, lakini nyie hamuwezi kuwa viongozi wangu.
Sawa. Channel live.
Na tunafanya kazi hii sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya watoto. Hawa watoto. Mimi naiangalia Tanzania naogopa. Naangalia umaskini unavyoongezeka. Naangalia vijana walivyokata tamaa. Anzia Arusha mpaka Moshi, panda Kibosho, Marangu, Mwanga, Same, Machame. Vijana nchi nzima wamekuwa dereva bodaboda. Miaka ya nyuma wakati mimi nakuwa, ulikuwa ukimuona machinga unamuona kijana wa miaka 18, 20. Na waliitwa machinga kwa sababu tulifikiri ni watu kutoka Mtwara. Leo machinga ni mama wa umri wangu, anauza underskirt za mitumba barabarani, wanauza ngogwe barabarani. Kijana ni dereva wa pikipiki kwa siku 7,000, mke wake anauza ngogwe. Wanaondoka asubuhi saa 11, mme wake kuwahi mabasi na pikipiki, anapigwa baridi. Huyu ni mgonjwa wa TB miaka 10 inayokuja. Mama naye anaondoka asubuhi kutafuta mchicha. Mtoto anaamka mwenyewe, anavaa kiatu mwenyewe, anavaa nguo za shule mwenyewe, anaenda shule mwenyewe. Mtoto anazaliwa mpaka anafikisha umri wa kujitegemea, hakuwahi kulelewa na wazazi wake kwa sababu ya ukatili wa umaskini. Ndiyo maana mnalalamika tabia mbaya zinazuka nchini, ni kwa sababu wazazi hawana nafasi ya kukaa na watoto. Umaskini umekuwa mkali mpaka watoto wote wanajilea wenyewe. Watoto wote nchi hii wamekuwa na tabia ya Diamond na Alikiba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.